Halo.
Mtavunja mlango, mtavunja mlango. Habari yenu?
Habari zangu utaziweza.
Unajua hapa na Rupert, inafaa mjue venye tunaishi na nyinyi katika hii planet. Nyinyi mnakuja tu mnapiga mlango yangu mnataka kuvunja. Ni kama unapiga kengele ya shule.
Ukitokanga nje uliza watu wamekuja nini?
Haya. Nimeuliza mmekuja nini?
Ama kwa kweli Juma, kuna kitu unatutafuta.
Mimi nawatafuta nini? Yaani
Ambia umutu.
Sisi hatutaki tutafute mpaka penye tunaishi.
Kabisa?
Tumejaribu kukuwa na uhusiano mwema na wewe, lakini unataka tukue wabaya.
Ndio.
Usitafute style kama hiyo.
Leo tumeamua tuseme itutoke. Sisi Juma, tafadhali, unajua tuko na shamba point moja. Na tuko vijana wangapi? Watatu, wengine wako kaa. Alafu wewe unaachilia kuku zako zinakula maharagwe yetu. Ati kwa sababu wewe uko na shamba eka 10 na uko na makuku. Shida ni nini?
Okay. Oh, sasa hiyo kwa hivyo ndio imefanya mnakuja kusema tunakosana. Wacha niwaambie, kwabona. Nyinyi bana ba Rupert na nyinyi watoto wadogo sana. Kama baba yenu mwenyewe achakuja kuniambia. Ninyi mnaniambia namna gani?
Baba yetu ni mgonjwa, hata angekuja nikikuwa vibaya zaidi, at least sisi tuko tunaongea. Na hata mimi ndio nakuwa na roho, lakini nimeamua nitulie tu. Juu ni wewe.
Wacha nikwambie. Mimi hakuna siku mimi nitafunga kuku yangu. Mungu venye aliumba kile kitu kwa hii dunia alikuwa na maana. Wabona. Mungu alijua kwamba na alipewa kile kiumbe miguu ili iweze kutembea mahali penye nataka.
Oh.
Wewe baye kuba wakusike. Mimi kwa in short sifungi kuku sembo chingo chase ta. That one is final.
Sawa, hivyo ndio unaamua.
Yes.
Kuku ukiachilia kuanzia leo itakuwa inarudi hapa, itakuwa inabaki huko. Na usilalamike.
Ni vizuri umeniambia. Na hata hujanipigia simu, umeniambia life life. Wabona. Wacha kuku yangu hata kifaranga moja ikose kulota kwa hii nyumba, tukutane na nyinyi.
Sasa kwa hivyo unatumia nguvu ama kile tunakuja kuambia ufunge kuku inaharibu vyakula vyetu.
Unaona hiyo kingitai sasa hii, usijiulize kwa nini kingitai na ikila. Oh, hatutabombeleza vitu zako zinatuharibia maharagwe na wewe uliana wasu kumilano ririta.
Ndio.
Tembea na kuku basi usikataze zingie kwa shamba yako.
Huyu mtu anatumia watu vibaya. Kwa sababu tuko na shamba ndogo, umeona si hatuna. Hiyo ndio tumetegemea.
Sasa mkula kule.
Tunaweza amua tufanye kitu mbaya.
Sasa mtasa kule.
So tuongeza yako. Okay, tumemwambia hakuna shida. Tafadhali tunakuomba, tunarudia tena. Funga kuku zako.
Sasa fanyeni hivi, njire. Njirefwe, niuwe.
Tutaua kuku, hatutaua wewe.
Uwa mimi.
Wewe umefanya nini?
Uwa mimi kwa sababu ndio mwenye kuku. Tila kungo kesa kwakana.
Wafu. Umeona vile watu watafuta watu maneno.
Huyu hatumuogopi.
Tumekuja afunge kuku atuambie tumuue. Wewe unafikiri vinaogopa?
Kosa kuogopa kuuza kuku yangu. Na mimi sifungi kuku.
Wafu.
Na anuwa babolanga mubyale kamakanda. Nasema mubyale kama ndi kongene mumusha.
Hey. Yaani kumbe sina pale kwa shamba yetu inakuhusu. Na wewe pia upande maharagwe.
Mimi niliamua sipandi maharagwe. Ni hapo kama ndi kongene. Enyonyi mweze ndi mubyale kama ndi kongene. Chingokho chase chifwile khumikoye bali khubela bali bikanda byenyu.
Unajua Juma, mimi nakujua. Mwaka jana ulipanda maharagwe.
Hakuna. Mimi acha niende nyumba kwa nyumba.
Wase Juma, tuelewane tu, tusikosane kwa sababu hizi kuku zako, tukose kusalamiana.
Ulipanda maharagwe.
Funga kuku zako.
Kabisa.
Mara ya mwisho, funga kuku zako.
Nimemaliza. Mwaka jana huyu mtu alipanda maharagwe. Alitangazia kila mtu afunge kuku mpaka kaandika barua akaweka mahindi, funga kuku. Na saa hii yeye ndio wa kwanza kuachilia.
Hakikisha.
Twende, tumemaliza.
Funga chingo kojo.
Funga.
Funga kuku zako.
Utaogopa sisi.
Sifungi kuku zangu.
Na zako mwaka jana.
Sefunga sembo wa chingokho. Sifungi kuku. Kuku pia ako na right in the constitution. Ifai kuku afungwe muku na muku ikifura. Sikilizia bimba. Bana mala bana sabati bana bengilengesa juzi. Nise kwanza watila bakhe ba muleyi uyo. Akanambia hapa, akananiambia mimi hapo uchinga.
Very stupid. Ingokho engo wewe na shida.
Mwalimu Juma, liteni lya mama Pima. Mwalimu Juma, liteni lya mama Mboka.